Kilomita 1.2 na Kiongoni Kaekoo Madete. Wekaji ufunguzi wa barabara hizi ambazo ziko karibu mbili tatu katika sherehe yetu hii ya Mapinduzi kutimia miaka 62. Kwa utahesabu 3, 2, 1. La ufunguzi wa barabara ya Kajengwa Koba Kinandi Mnarani kilomita 4.98 kwa niaba ya barabara ya mtandao wa Chiabonde kilomita 1.36 Kajengwa Wandani Ibwegele kilomita 6.59 Mtegani.
Na hizi barabara mimi nadhani tuzitumieni uzuri, kwa sababu barabara kwanza zinaongeza thamani ya ardhi, barabara zinaongeza uchumi wa nchi. Leo kiwanja chako kama kilikuwa kipo karibu na barabara, barabara ilikuwa haipitiki. Kama ulikuwa unakiuza milioni 5, baada ya kupita mtandao wa barabara, basi milioni 5 huitaki tena, utaanza 20 kwenda mbele. Kwa hiyo barabara hizi tuzitumie vizuri. Tumepita eneo hili la kwendea kule baharini, kuna barabara hapa imekata katikati, chini kule kuna ukanda wa utalii. Tumekuta mafoundation mengi yameshaoza oza. Sasa hivi yale sio muda mrefu mtakuta watu wananyang'anyiana, wanakuja kufanya uwekezaji hasa katika sekta ya utalii. Kwa hiyo barabara hizi zinakuja kuongeza uchumi wa nchi, lakini vile vile linakuja kuongeza uchumi wa wananchi. Tunaomba sana vijana wetu tutumie fursa hizi za barabara katika kujisaidia kujikomboa kwenye maisha yetu. Katika risala au katika ripoti ya kitaalamu imeeleza barabara hizi tunajenga ni nzuri sana, lakini Zanzibar lazima tukubali tuna changamoto moja kubwa sisi wananchi, kuto kuheshimu sheria. Hizi barabara zinapojengwa, sheria inasema kuna mita zake fulani barabara usiisogelee. Na kwa nini tunasema barabara usiisogelee? Dunia inakuwa, population inaongezeka na harakati za kiuchumi zinaongezeka. Leo mwananchi yakeshaiona imejengwa barabara, ndo anakwenda kujenga nyumba yake au duka lake chini ya barabara. Leo tunapotaka kufanya shughuli nyingine za maendeleo, tunataka kupitisha bomba za maji, tunataka kupitisha mikongo ya mawasiliano, tunapitisha mule pembeni ya barabara. Zile buffer zone za barabara zinawekwa kwa makusudi kwa ajili ya miundombinu hiyo. Leo wananchi tunakwenda kujenga chini ya barabara. Leo serikali yetu inalipa fidia pesa nyingi sana, inawalipa fidia watu ambao wamevunja sheria. Watu wamejenga ndani ya hifadhi ya barabara, wamejenga viduka vyao vya biashara na vitu vingine, kutafuta maisha, kutafuta riziki ni sawa sawa, lakini weka mradi wako pahala ambapo palipokuwa salama. Leo ukiangalia barabara ya Mwanakwerekwe, barabara inatoka airport kwenda Mwanakwerekwe na barabara ambayo itatoka Amani kwenda mpaka Biziredi, serikali itakula hasara pesa nyingi sana, italipa fidia. Inalipa fidia watu wamo ndani ya hifadhi ya barabara. Rais wetu kwa ukarimu wake, kwa sababu kwa mujibu wa sheria, wakati umejenga ndani ya hifadhi ya barabara hupaswi kulipwa, kwa sababu wewe mwenyewe umevunja sheria. Wewe mwenyewe ulikuwa unatakiwa uvunje mwenyewe kwa gharama zako na alafu ilipe serikali, kwa sababu umeizuia kuifanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo serikali inajenga barabara kwa gharama kubwa. Wananchi tuzitunze barabara. Moja katika utunzaji wa barabara hizi, kufanya matumizi mazuri. Vijana msichome matairi kwenye barabara, kwa sababu ukichoma tairi pale ikiwaka lami ile ikianza kuyayuka Inaanza kreki, maji yakipita, magari makubwa yakipita, inachunika chunika, mara inakuwa shimo.